Kosa la mwisho inawahusu wale maimamu ambao wanawaswalisha watu katika swala ya tarawih. Wamechaguliwa na msikiti, hao ndio ambayo watatuswalisha katika msikiti. Katika baadhi ya misikiti maimamu wawili pamoja na ule imamu ambaye ni muqim, yule ambaye yuko pale, yeye labda atakuwa anaswalisha witri ama katika kumi ya mwisho. Sasa hawa maimamu katika baadhi ya misikiti wako maimamu watatu, wengine wanne, wanapokezana. Huyu ataswalisha raka mbili, mwingine raka mbili, raka mbili, raka mbili au raka nne, kisha huyu mwingine atampokeza mwenzake raka nne, alafu witri itaswalishwa na imam ama mtu ambaye atachaguliwa pale msikitini. Sasa yule katika wale maimamu ambao wamechaguliwa pale, anapoanza kuwaswalisha watu raka nne zake, akimaliza zile raka nne, ya anatoka anaenda zake. Maana yake kazi yake imekwisha, yeye bana hana haja na vitu vingine. Na huyu ambaye anakuja kuswalisha raka nne zingine za pili, vile vile hata salati al-isha hakuswali hapo msikitini. Hiyo tarawih raka nne za kwanza vile vile hakuwepo. Sasa ndo anaingia anaanza kuwarukaruka watu, aje ingia hapa aanze kuwaswalisha. Sasa hii ndugu zangu ni kuidhalilisha swala ya tarawih. Na hii ni kuonesha mfano mbaya katika umma. Ikishakuwa imamu leo wa msikiti anaonesha mfano kama huu, maamuma atafanya nini? Ndio anasema Uingereza, if this is the priest, may God bless the congregation. Ikiwa imamu ndio huyu, Mungu awahurumie maamuma. Ndugu zangu, maamuma wamo katika hali mbaya sana ikiwa imamu wao ndio huyu. Anaonesha mfano. Hawa walikuwa wanatakana wawe katika mstari wa mbele. Salati al-isha imewapata msikitini, swala yote hata kama aswalishi awepo hapo kuheshimu swala ya tarawih ambayo alianzisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aonesha. Alafu wakati mwingine imam anayeswalisha amekosea, anatakana kurekebishwa. Ndio unaona imepatikana katika msikiti mmoja katika usiku wa kwanza wa tarawih, imam alisoma katika surati al-Baqara, ndio usiku wa kwanza tarawih bwana, hakuna mtu akumrekebisha nyuma huko. Alijikuta katika surati Tauba juzuu ya 9, anatafuta huko, anaingia akitoka, maskini hakuna mtu akumrekebisha. Sasa hao ndio walikuwa wanafaa wewe nyuma yake hapo na kuheshimu swala ya tarawih. Unajua maimamu wengi hawa ambao wanaoswalisha hasatan tarawih na baadhi ya misikiti, hatusemi wote ndugu zangu, hawa wanatakana kufanyiwa semina, kufundishwa hii kazi ya uimamu ni kazi gani. Mtu amehifadhi Qur'ani basi mashallah, sauti yake nzuri, anatoa makharij al-huruf, ahkamu tajwid, lakini ukija upande wa mambo ya kuijua ile ibada, zile ahkamu ya ibada yenyewe, bado wengi hawajui. Wengi hawajui, wanatakana kufundishwa, si wote. Wengi wao hawajui ndugu zangu. Ndio unaona Mtume sallam wakati mwingine alipokuwa anasikia watoto wanalia msikitini, anafupisha swala. Akisikia mvua inanyesha, anafupisha swala kuwasaidishia watu. Akiwaona watu wamechoka choka, hasatan salati al-isha, hata katika salati al-fajr.